Tuweze kumkaribisha mtumishi wa Bwana ili aweze kunena pamoja nasi. We thank God because the Lord has given us this opportunity to usher in the man of God who is coming to minister to us. And I thank God for Bishop Jean Tshiteya, all the way from Belgium. And I thank God that he is here with us. He is the bishop of the Church of God all over Belgium and Brussels and most parts of our African countries. And I know the Lord has something in store for us. So help me welcome the man of God who is going to share with us today. Put your hands together and welcome Bishop Jean Tshiteya. Karibu sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
I greet you in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ.
Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
And it's good to be in the house of God.
Ni vyema kuwa katika nyumba ya Bwana.
I praise God for Mama, First Lady.
Namshukuru Bwana kwa sababu ya mama.
God bless you, Mama.
Mungu akubariki sana mama.
And I know that for sure Bishop is busy
Ninaamini askofu yuna shughuli zingine
and we will be together.
na tutakuwa pamoja.
And I thank God for all of you.
Na ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote.
And let's pray.
Amen.
Heavenly Father, we thank you for your love and your loving kindness.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako.
We thank you, Lord, because you have created us for your glory
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba kwa ajili ya utukufu wako
and to bear your image.
na kwa sababu ya mfano wako.
We thank you for this wonderful church,
Tunakushukuru kwa sababu ya kanisa hili nzuri,
your servants and your people.
watumishi wako pamoja na watu wako.
We ask for your blessing upon your word.
Tunaomba kwa sababu ya baraka juu ya neno lako, na tunakushukuru Bwana
And we thank you, Lord, because you said that you sent your word
kwa sababu ulisema kwamba ulilituma neno lako na neno lako likawaponya.
and your word healed them. Thank you for restoring our lives
Asante kwa sababu ya kurejesha maisha yetu na kubariki watu wako,
and blessing your people, blessing our churches, blessing our families, blessing our ministries, and blessing everything in our life.
kubariki makanisa yetu na kubariki jamii zetu, kubariki huduma yetu na kubariki kila kitu katika maisha yetu.
Thank you, Lord, for your word.
Asante Bwana kwa neno lako.
We receive it as a word from above.
Tunaipokea kama neno kutoka juu.
We cast out every evil spirit.
Tunakemea kila maroho machafu
We bind them in the name of Jesus.
na tunaifunga katika jina la Yesu.
We break the power of witchcraft
Tunavunja nguvu za uchawi katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. We destroy the spells of the enemy.
Tunakataa mambo ya shetani.
We destroy the curses
Tunaharibu laana
in Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu.
We break the strongholds.
Tunavunja ngome,
We bind every evil spirit.
tunafunga roho chafu,
We break the power of the enemy.
tunavunja nguvu za shetani
We proclaim the majesty, the kingship of the Holy Spirit.
na tunatangaza ukuu na utawala wa Roho Mtakatifu.
Dear Holy Spirit, bless your people.
Roho Mtakatifu mpendwa, bariki watu wako, hudumia watu wako.
Minister to your people. Thank you for using your servant
Asante kwa kumtumia mtumishi wako kama ujumbe unavyokuja,
as an instrument for your glory. And thank you for blessing my sister for the interpretation.
na asante pia kwa kumbariki mtafsiri wangu.
Let your people be blessed
Wacha watu wako wabarikiwe
for the glory of Jesus Christ.
kwa sababu ya utukufu wako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And everybody say, amen, amen, amen.
Kila moja amen.
You may be seated. God bless you, brothers and sisters.
Amen. Bwana wabariki wa ndugu na wadada.
Once again, it's my joy and privilege to be with you.
Mara tena ni furaha kuu kwangu mimi kuwa nanyi.
We bless the Lord because we came all the way from Belgium.
Tunashukuru kwamba tulitoka kutoka nchi ya Belgium
And Bishop Jean Tshiteya,
na askofu wetu Randa,
As I'm married with a beautiful wife,
Ameoa na ana mke mrembo, watoto 4,
4 children, and we praise God for what God is doing
na tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho anatenda katika jamii yetu
in our family and in the ministry all over the world.
na pia katika huduma ya neno.
It is my joy to be with you here in Kenya
Ni furaha yangu kuu kuwa pamoja nanyi hapa Kenya,
because God has blessed Kenya.
kwa sababu Mungu amebariki Kenya.
Amen.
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 God has blessed Kenya.
Mungu amebariki Kenya.
If you agree with me, say amen.
Kama unakubaliana na mimi sema amen.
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 You know, it's a free country
Ni nchi ambayo ina uhuru,
where you can share the word of God,
mahali ambapo tunaweza kushiriki neno la Mungu,
pray in freedom,
tunaweza kuomba kwa uhuru, na hiyo ni vyema,
and that is good. Because when you go to Europe,
kwa sababu unapoenda Uingereza
you will see really the end time coming.
utaona kweli siku za mwisho zinakaribia.
You will find out on some places that they forbid you to preach them, the word.
Kuna sehemu zingine ambapo watu hawaruhusiwi kuhubiri,
And nations that used to be Christian
na mataifa ambayo ilikuwa ya Kikristo
are proclaiming themselves anti-Christian or just
sasa imekuwa ni mataifa ambayo haimtambui Kristo
through the different laws.
kupitia sheria tofauti,
And you see that the devil is in control.
na unaona kweli shetani yuko kazini pale.
That's why we are praying a lot.
Na ndio kwa sababu tunaomba sana
And we bless God for Africa,
na tunambariki Bwana kwa sababu ya nchi ya Afrika.
because Africa is the solution to the world.
Kwa sababu ya Afrika. Afrika ndio itakayopeana suluhisho kwa ulimwengu.
Amen.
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 And when you read the Word of God, you will see that.
Ningependa kusoma neno la Mungu.
And when you read the Word of God, you will see that.
Unaposoma neno la Mungu utaona hayo.
When God brought his people in Egypt,
Wakati Mungu alileta watu kutoka Misri,
not only Israel was in Egypt for 430 years.
sio Waisraeli tu walikaa Misri miaka 430.
Egypt is in Africa.
Misri iko hapa Afrika.
Hallelujah.
Amen.
In the north of Africa.
Iko pale katika sehemu za kaskazini.
In the north of Africa.
Katika sehemu za kaskazini.
When you see our Lord Jesus Christ,
Tunapomuona Bwana wetu Yesu Kristo,
he was a political refugee
alikuwa pia yeye ni kama mtu ambaye alikuwa ametekwa pale Misri, hapa Afrika.
in Egypt, in Africa. So Africa is blessed.
Kwa hivyo Afrika imebarikiwa.
Amen.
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 Africa is blessed.
Afrika imebarikiwa.
We are blessed.
Tumebarikiwa.
Hallelujah.
Amen.
And I know that for these end times,
Na ninajua kwa sababu hizi ni siku za mwisho,
God is using Africa as a solution for all the world.
Mungu anatumia Afrika kuleta suluhisho kwa ulimwengu kote.
That's why as African, we have to be proud
Ndio kwa sababu kama Waafrika ni lazima tujivunie
to be instruments for the end times
kuwa vyombo vitakavyotumika siku za mwisho,
and to be also an answer for the world.
na pia kutoa suluhisho kwa sababu ya ulimwengu.
So it means that we must have an excellent spirit.
Inamaanisha ya kwamba ni lazima tuwe na roho iliyo bora.
Excellent spirit.
Roho iliyo bora.
You know, Africa is struggling because of the mind.
Afrika inang'ang'ana kwa
Because of the mind.
sababu ya mawazo yao.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Especially Black Africa.
Hasa wale ambao ni Afrika ya watu weusi,
Because we think that we are the least
kwa sababu tunadhania ya kwamba sisi ndio wale wa chini sana, na
and the last, but we are not.
ya kwamba sisi ndio wa pale chini mwisho.
We have to change our mind
Ni tukibadilisha mawazo yetu
to have an excellent spirit,
tukaweze kuwa na roho iliyo bora,
as it is the theme of this conference and your team.
kama vile ndiyo mada ya mwaka huu wetu.
That's why I want to continue in our studies
Ndio kwa sababu ninataka kuendelea na mafundisho
from the book of Daniel chapter 6.
katika kitabu ya Danieli 6.
We read in Daniel chapter 6, verse 1 to 3.
Danieli 6 mstari wa kwanza
Let us read it again.
tutaisoma tena.
Daniel chapter 6, We'll be reading from verse 1 to 3.
Danieli 6 mstari wake wa kwanza hadi wa tatu.
The Bible says this: It pleased Darius to set over the kingdom 120 satraps to be over the whole kingdom.
Biblia inasema hivi.
And over these three governors, of whom Daniel was one, that the satraps might give account to them, so that the king would suffer no loss. Then this Daniel distinguished himself above the governors and satraps because an excellent spirit was in him.
Danieli 6 mstari wa kwanza.
And the king gave thought to setting him over the whole realm.
Tusome Kiswahili. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Amen.
Amen.
So, brothers and sisters, when you read the word
Tunapolisoma neno
about when we're talking about having an excellent spirit,
juu ya neno ambalo tunanena juu ya kuwa na roho iliyo safi,
yesterday we talked about the background
jana tulinenea tu juu ya historia yake.
of the background of excellent spirit or the foundation.
Tulikuwa tunajaribu kuelezea juu ya msingi wa kuwa na roho iliyo bora.
You cannot build a big building
Hauwezi kujenga mjengo mkubwa
without a good foundation.
pasipokuwa na msingi bora.
We are used here in our countries in Africa
Tumezoea hapa katika nchi zetu za Afrika
to see small houses in the suburb,
tunaona mijengo midogo hapa tu katika maeneo mengine,
and the small houses that they don't have a solid foundation.
na mijengo midogo ambayo haina misingi bora.
But when you want to build, let's say, 15 storage building,
Lakini tunapotaka kujenga jengo lililo na ghorofa kama 50,
you need to dig first deep
inabidi ukaweze kuchimba ndani sana ili ukaweze kuwa na msingi imara.
to have a solid foundation. If you don't do that,
Usipofanya hivyo,
when the wind will come or the earth will shake a little bit,
upepo utakapokuja, wakati ambapo misingi itatingiswa kidogo, mjengo huo utaporomoka.
all your building will collapse. Foundation is the base. It's very important.
Msingi ni wa muhimu.
It is the same in Christian life.
Iko hivyo katika maisha ya Kikristo.
If you want to be the first,
Kama ungependa kuwa ndio wewe wa kwanza,
Jesus said you have to be the servants of all.
Yesu alisema kwamba ni lazima ukubali kuwa mtumishi wa wote.
But you must have a good foundation.
Ni lazima uwe na msingi bora.
And when we talk about having an excellent spirit,
Na tunaponena juu ya kuwa na roho iliyo bora,
it is to be the head,
ni inamaanisha ni kukuwa wa kwanza pale mbele, kuwa wa kwanza.
to be the first. And for that, your foundation is very important.
Na kwa sababu hiyo msingi wako ni wa muhimu sana.
And when we read the book of Daniel,
Na tunaposoma kitabu cha Danieli,
we realize that from chapter 1,
tunaona kuanzia mlango wa kwanza
that the foundation is laid
kwamba msingi huo unawekwa
for chapter 6, having an excellent spirit.
katika ili kwamba ule mlango wa 6 ukaweze kuwa na roho iliyo bora.
In that background,
Katika hali ya maelezo hayo ya kutanguliza,
we have 10 very important points.
tuna sehemu 10 ambazo ni za muhimu, alama 10.
The first point we shared yesterday,
Ya kwanza tuliangalia jana
it is that if Daniel had an excellent spirit,
ni kwamba kama Danieli alikuwa na roho iliyo bora,
it was because of his nation. It was from the children of Israel.
ilikuwa ni kwa sababu ya taifa alilotoka la wana wa Israeli.
The king in Daniel chapter 1, verse 3 and 4, the Bible says this.
Mfalme katika Danieli mlango wa kwanza,
The king instructed Ashpenaz, the master of his eunuchs, to bring some of the children of Israel and some of the king's descendants and some of the nobles, young men in whom there was no blemish, but good-looking, gifted in all wisdom, possessing knowledge and quick to understand, who had ability to serve in the king's palace, and whom they might teach the language and literature of the Chaldeans.
Katika kitabu cha Danieli 1 mstari wa 3 Biblia inasema, mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa watowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye ufahamu, elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
These two verses give us 10 points
Mistari hii miwili inatuelezea juu ya mambo 10
that constitute the foundation that will form the foundation
ambayo itasaidia kuwa na ule msingi
of greatness.
ya kuwa na ukuu.
The first one is being children of Israel.
Ya kwanza ni ya kuwa wana wa Israeli.
Talk about that yesterday.
Hiyo tulinena jana.
And the second point,
Ya pili
we talk about the royal family and the nobility.
ni ile hali ya kuwa katika familia ya kifalme na ule uweza.
We said that your nation is important
Tulisema ya kwamba taifa lako ni la muhimu,
because in the nation you have a culture.
kwa sababu katika taifa kuna ile nchi,
And in the nation of Israel,
na katika lile taifa la Israeli,
the culture was led by the principles of God or by the word, the law of God.
ile nchi iliongozwa na neno la Mungu.
The nation of Israel was supposed to carry the law of God.
Taifa la Israeli lilikuwa linabeba zile sheria za Mungu.
And when you read the word of God, the law of God is the law of supremacy.
Na unaposoma neno la Mungu, sheria ya Mungu ndiyo inayokuwa na inapewa upeo wa juu.
James chapter 1 verse 25
Katika Yohana 1:25
says the law of God is the law of freedom. It's a perfect law.
inasema ya kwamba sheria ya Mungu ndiyo sheria iliyo kamili,
It is the law of liberty.
ndiyo sheria ya uhuru.
The law of God will set you free
Sheria ya Mungu inakuweka huru,
and will enable you to live the life of God.
itakuwezesha kuishi maisha ya Mungu.
And when you read in the book of Deuteronomy,
Na unaposoma katika kitabu cha Kumbukumbu mlango wa 28,
chapter 28, the Bible says you shall be the head and not the tail,
Biblia inasema ya kwamba mtakuwa ndio kichwa na sio mkia, wa kwanza na sio wa mwisho.
the first and not the last. And when you read the word, you will see that when Israel applied the principles of God,
Na unapolisoma neno unaona kwamba Waisraeli walipofuata maagizo ya Mungu,
the nation was always the first,
taifa hilo lilikuwa ndio linaongoza, lilikuwa la kwanza.
the head. That's why to have an excellent spirit,
Ndio kwa sababu ili ukaweze kuwa na roho iliyo bora, taifa ni la muhimu.
your nation is also important. The culture of the nation is important.
Tabia za taifa hiyo ni ya muhimu.
That's why as Christians,
Ndio kwa sababu kama Wakristo
we have to influence the culture of the nation.
ni lazima tubadilishe tabia ya taifa.
It is important to bring the law of God
Ni ya muhimu tukaweze kuleta sheria ya Mungu
in every aspect of the nation,
katika kila hali ya taifa,
because the law of God is a perfect law.
kwa sababu sheria ya Mungu ndiyo iliyo kamili.
The second point is the importance of family.
Ile ya pili ni ile umuhimu wa jamii.
We talk about the education.
Tulinena juu ya elimu.
Daniel was from royal family or nobility.
Danieli alikuwa ametoka katika familia ya kifalme,
And you will realize that among royalties or noble family,
na utaona kwamba katika familia za kifalme elimu ni ya muhimu sana.
education is very important. And we talk about 10 points.
Na tukasema juu ya mambo 10:
How to behave in the family,
jinsi ya unavyostahili kukaa katika familia, jinsi ya kuheshimu watu,
how to respect people, to see life in a superior perspective.
Jinsi ya kuangalia maisha katika hali ya juu.
In the royal family, they are trained to be leaders of others.
Katika hali ya familia ya kifalme mnafundishwa juu ya kuwa viongozi.
We said fifth, they are instructed to know more than the average people.
Wanafundishwa zaidi juu ya zaidi ya mtu wa kawaida.
In a noble family, the sixth point, they are trained to manage wealth.
Ile ya sita wanafundishwa juu ya kulinda mali.
We said 7 point that they are trained to leave a legacy as children, as our heirs.
Ya saba wanafundishwa pia juu ya kuacha historia iliyo bora.
No, they have to leave a legacy and in inheritance.
Wanaacha historia na urithi.
Because historia is
It's a legacy.
it's a legacy also, but here is really to have not only historia, but to live an inheritance.
Yeah. Na pia wanaacha urithi. A good history and
Wealth, yes, to the other generation.
wealth. Na urithi. Na wanaachia vizazi vingine urithi.
Hallelujah. It is very important.
Hiyo ni ya muhimu.
You know, you can have a history,
Unaweza kuwa una historia na hauna chochote.
but nothing. You see?
I get it.
People may know you.
Watu wanaweza kukujua, waseme huyu mtu alikuwa ni mtu mkuu, huyu mwanamke alikuwa mkuu.
This man was a great man. This woman was a great woman. But when you look at the family,
Lakini unapojaribu kuangalia jamii yake, watoto walioachwa, wajukuu, hawana chochote.
the children behind, the grandchildren, nothing. They have nothing.
Hawana chochote.
That's why legacy is important.
Hiyo ndiyo kwa sababu ni vizuri kuacha historia bora.
Living in inheritance is very important.
Kuacha urithi ni kitu cha muhimu.
Amen.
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 Leaving something important to your children
Kuacha kitu cha muhimu kwa watoto wako wakati utakapoondoka,
when you die, or to your children, children, children.
na kuachia watoto na watoto wa watoto wako ni ya muhimu.
It is very important. It is very important. That's the mind of royal family.
Hiyo ndiyo mawazo ya maisha ya kifalme.
The eighth point, we said that they are trying to expand their territories, their influence.
Hiyo nyingine, wanafundishwa kupanua mipaka yao.
In noble family, 9 points, they are trained or educated to do things with excellence.
Pia wanafundishwa juu ya kufanya mambo wakiwa na ubora.
And the 10th point, we said they are educated or trained to honor themselves,
Na ile ya 10, wanafundishwa pia jinsi ya kujiheshimu wenyewe.
honor their family,
Wanaheshimu jamii zao,
honor their social level,
wanaheshimu watu walio nao, wanaheshimu watu wao,
honor their people, honor their nation or their kingdom.
wanaheshimu taifa lao ama ufalme wao.
Sometimes, well, not sometimes, sometimes I'm talking with my black people.
Wakati mwingine ninapoongea na watu wenzangu weusi,
For instance, I'm originally from DRC.
kama mimi mwenyewe nimetoka Kongo,
I found some people from Congo.
na nilipata watu wengine wa kutoka Kongo,
They don't speak well about Congo.
hawaneni maneno mazuri juu ya Kongo,
They don't speak well about black people.
hawaneni mambo mazuri juu ya watu weusi.
But you know what?
Lakini unajua nini?
That is not in the mind of royalty.
Hiyo haiko katika mawazo ya watu wa kifalme.
No.
La.
When you go, for instance, in the US,
Unapoenda Uingereza
you will see that the average man in the USA,
utaona mtu wa kawaida kule Amerika, samahani,
they are proud to be American.
wanajivunia kuwa watu wa Amerika,
Even if they are swiping the street,
hata kama wanafagia tu barabara, wanajivunia kuwa wa Amerika,
they are so proud to be American. Even if they are the last in the society,
hata kama wao ndio wa chini pale, lakini nje ya Amerika wao wanajihisi ndio bora.
but outside America, for them, they are the best. You see, it's a different mindset.
Kwa hivyo ni mawazo tofauti,
That's why us as African people,
na ndio kwa sababu sisi kama watu wa Afrika,
especially Christian, we have to be proud to be black.
hasa Wakristo, ni lazima tufurahie kuwa watu weusi.
Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
You know, you have to know your history.
Ni lazima ujue historia yako.
You have to know black history.
Ni lazima ujue historia ya rangi hiyo nyeusi.
If you you learn about black history,
Unapojifunza juu ya historia ya watu weusi, hautajionea haya kuwa mweusi.
you will not be ashamed to be black. You will realize that the Egyptians, the pharaohs were black people.
Utajua ya kwamba watu wa Misri, wa Farao walikuwa ni watu weusi.
And you will discover that God took the earth,
Utajua kwamba Mungu alichukua
the dust of the earth, and made man, and made man.
udongo na akamtengeneza mwanadamu.
What is the color of the dust of the earth?
Udongo una rangi gani?
What is the color?
Udongo una rangi gani?
Uh-huh. You understand?
Mnaelewa?
Do you understand?
Mnaelewa?
Do you understand?
Mnaelewa?
What is the color?
Ni rangi gani?
Brown.
Udongo una rangi gani?
Our color.
Ina rangi yetu.
Amen.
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 So be proud.
Kwa hivyo jivunie, ukaweze kujivunia,
Be proud. Because we are not the last.
kwa sababu sisi sio wa mwisho.
No.
La, la.
No. So the Bible teaches us
Kwa hivyo Biblia inatufundisha
that in the mind of God,
katika mawazo ya Mungu
we are the first.
sisi ndio wa kwanza.
And that's why the Lord Jesus said, the Lord Jesus in Matthew chapter 5, he said that you are the salt of the earth.
Na ndio kwa sababu Yesu alisema katika Mathayo 5, alisema kwamba nyinyi ndio chumvi ya ulimwengu.
On verse 13.
Mathayo
In Matthew chapter 5, verse 13.
5 mstari wa 13.
He said, you are the salt of the earth.
Nyinyi ndio chumvi ya ulimwengu.
You see the influence?
Unaona jinsi mnaweza
Salt of the earth. Salt of the earth.
chumvi ya ulimwengu, chumvi ya ulimwengu,
To influence all nations.
tukaweze kuathiri mataifa yote.
And in verse 14, he says, you are the light of the world.
Na katika mstari wa 14 anasema nyinyi ndiyo nuru ya ulimwengu,
Is to bring knowledge,
ukaweze kuleta maarifa,
to bring understanding.
tukaweze kuleta hali ya kueleweka kila mahali tunaenda ulimwenguni pote.
Everywhere we go, all over the world. That's what Jesus said.
Hivyo ndivyo Yesu alisema,
You are the light of the world.
nyinyi ndiyo nuru ya ulimwengu.
Whether you are in Africa, in Asia, in America, in Europe, in Oceania, everywhere, you have to bring knowledge how to live according to the principles of God.
Hapa tukiwa Afrika, pale Asia, tukiwa Amerika, pale Uingereza, tukiwa Australia, kila mahali ni lazima tulete maarifa jinsi ya kuishi kulingana na maagizo ya Mungu.
You have to bring understanding for better life in families,
Lazima tulete kuelewa ili maisha yawe bora katika jamii,
for success in society,
jamii zikaweze kufanikiwa
for success in studies,
katika kufanikiwa kimasomo, katika maeneo yote ya maisha.
in every area of life. That's what the Lord says.
Hivyo ndivyo Bwana anasema.
Light of the world.
Nuru ya ulimwengu
How to relate to God,
ni lazima ikaweze kuonyesha nuru ya Mungu,
to have a sound relationship with Jesus.
tukaweze kuwa na uhusiano bora na Yesu.
That's a function of the light.
Hiyo ndiyo kazi.
So you understand that we have called to be influencers.
Kwa hivyo tunasema kwamba tumeitwa tukaweze kuleta mabadiliko,
Not influencers like we have in the social media.
sio mabadiliko kama ile ambayo tunaipata kwenye mitandao.
But I'm talking about real influencers.
Ninanena juu ya mabadiliko ya kweli,
Because in social media you can cheat.
kwa sababu katika mitandao unaweza kusema uongo na watu wengi wanadanganya katika mitandao,
And many people are cheating in social media. But I'm talking about real influence.
lakini ninanena juu ya mabadiliko ya kweli.
Your life is like a torch.
Maisha yako ni kama mwanga, mahali pote unaenda
Everywhere you are going, you release lights.
unapeana nuru,
And all the things that were hidden should come to light.
na mambo yote yaliyokuwa yamejificha yanaonekana kwa mwangaza.
So it means that you bring joy.
Inamaanisha kwamba tunaleta furaha,
You bring possibilities
tunaleta mambo ambayo yanawezekana pale tulipo.
around you. Amen.
Amen.
You discover what is hidden.
Unajua kile ambacho kimejificha
And you are able to benefit of the treasures that are around you.
na unaweza kufaidika kwa sababu ya zile vitu zilizojificha.
That's the function of the light.
Hiyo ndiyo kazi ya nuru.
Amen.
Amen.
Are you with me?
Je, tuko pamoja?
Are you with me?
Tuko pamoja?
If you are with me, lift up your hand.
Kama tuko pamoja, inua tu mkono hivi.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
Amen.
Amen.
You are blessed.
Umebarikiwa.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
I repeat, God will bless you.
Ninarudia tena, Mungu atakubariki.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do you know that you have to catch the word?
Unajua kwamba ni lazima ulishike neno.
When I say God will bless you, say amen.
Ninaposema Mungu atakubariki, wewe sema amen.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
Amen.
Amen.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
And God is blessing you.
Na Mungu anakubariki.
Amen.
Amen.
You know, I was in South Korea preaching in one of late Yonggi Cho church.
Nilikuwa pale South Korea katika kanisa mojawapo ndogo,
The late Pastor Yonggi Cho,
na katika kanisa ya aliyetuacha alikuwa anaitwa Pastor Yonggi Cho.
it is from the Assemblies of God.
Ametoka katika kusanyiko hilo la Mungu.
You know, while I was preaching there, I realized something.
Nilipokuwa ninahubiri pale, nikaona kitu katika makanisa.
Mama, in the churches, I wonder why they are so blessed.
Ninashangaa kwa nini wanabarikiwa sana.
Because you will find out that the churches build big buildings.
Unaona kwamba kanisa linajenga mijengo mikubwa
Beautiful.
ambazo zinapendeza,
And when you listen to the preaching,
na unaposikiza yale mahubiri ni neno tu la kawaida, lakini tofauti ni imani ya watu,
simple word. But the difference is the faith of the people. Faith of the people catching the word
imani ya watu wanaoipokea hiyo neno na wanalitumia hilo neno, na unaona jinsi Mungu anawabariki katika maisha yao.
and applying the word. And you see how God is blessing them in their lives. I preach in many churches in South Korea.
Nimehubiri katika makanisa mengi makubwa, ndogo, lakini nimejua kitu,
Big, small churches. But I've realized something. Every church is whether small or big,
kila kanisa ndogo ama kubwa,
all of them are blessed.
zote zimebarikiwa,
All of them.
zote zimebarikiwa,
Because they are so serious with the word of God.
kwa sababu wanamaanisha sana na neno la Mungu.
When a preacher said, God is blessing you,
Mhubiri anaposema Mungu anawabariki,
you hear all the crowd in the sanctuary crying, Amen.
unasikia kusanyiko lote pale kanisani likisema amen.
It's like shocking.
Inashtua.
But they are not playing game.
Lakini hawafanyi mzaha,
They are running after the blessing of God.
wanazifuata hizo baraka,
Because the word of God
kwa sababu neno la Mungu
carries the blessing.
imebeba hizo baraka.
And when you catch the word,
Na unapolishika hilo neno,
you go out with the blessing of God.
unaondoka ukiwa umebarikiwa,
And you will see the blessing manifested in itself in your life.
na utaona baraka hizo zikidhihirika katika maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let's continue.
Tuendelee.
We said on the background
Tulisema ya kwamba katika hali ya kupeana mwelekeo,
of the foundation
katika kuweka msingi
of having an excellent spirit,
juu ya kuwa na roho iliyo bora,
we talk about the nation.
tunanena juu ya taifa,
We talked about the education in royal family.
tunaona juu ya elimu, juu ya familia ya kifalme.
The third point that we find in verse 4, in Daniel chapter 1, verse 4.
Ya tatu ambayo tunaiona katika Danieli 1 mstari wa 4, ya 4 ya muhimu katika hali ya maelezo,
The third big point in the background, the Bible says, verse 4, young men in whom there was no blemish.
mstari wa 4 inasema ya kwamba vijana wasio na mawaa.
The third point here is youth without blemish.
Ile ya tatu ni vijana wasio na mawaa.
When you read the Word of God,
Unapolisoma neno la Mungu,
youth is very important.
vijana ni wa muhimu sana.
And the last book, the last chapter of Ecclesiastes.
Na ule mlango wa mwisho wa kitabu cha Mhubiri.
Do you know that Ecclesiastes was written by King Solomon?
Je, mnajua kitabu cha Mhubiri kiliandikwa na Mfalme Suleimani?
Solomon was an excellent man.
Mfalme Suleimani alikuwa ni mtu hodari,
He was someone God has blessed so much.
Alikuwa ni mtu aliyebarikiwa sana.
Very wise.
Alibarikiwa sana.
The richest man on the planet Earth because of his spirit.
Alikuwa ndiye tajiri sana kwa sababu ya roho wake.
I'm talking about that before he sinned against God.
Ninanena alikuwa hivyo kabla hajatenda dhambi.
The Bible says that in Ecclesiastes chapter 12, the end of the book of Ecclesiastes,
Katika kitabu cha Mhubiri pale mwisho,
chapter 12, verse 1.
mlango wa 12 mstari wa kwanza.
Remember now your Creator in the days of your youth, before the difficult days come, and the years draw near when you say, I have no pleasure in them.
Kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Remember
Mkumbuke
now your Creator in the days of your youth.
Muumba wako siku za ujana wako.
And verse 13 and 14
Na mstari wa 13 na 14.
says this, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep his commandments, for this is man's all. For God will bring every work into judgment, including every secret thing, whether good or evil.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe ushike amri zake, maana kwa jumla ndiyo ipasavyo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Youth is important,
Kuwa kijana ni vyema,
and especially being youth with God.
hasa kuwa kijana aliye na Mungu.
But the Bible says that Nebuchadnezzar sought for youth without blemish.
Lakini Biblia inasema kwamba alitaka vijana wasio na mawaa.
And when you read of God, without blemish,
Na unaposoma vijana wasio na mawaa,
talk about also the body,
inanena pia juu ya vile walivyokuwa wameumbwa,
the importance of good hygiene,
umuhimu wa kuwa na usafi,
to be wealthy, to be healthy,
kuwa na afya bora,
the importance of good, balanced diet
umuhimu wa kula chakula kilicho sawa,
to be healthy.
Kuwa na afya.
When you read in Daniel chapter 1, verse 12 to 4, to 15,
Unaposoma Danieli 1:12,
you see that Daniel put emphasis on food,
Danieli alitilia mkazo sana juu ya chakula, chakula kizuri ili uwe na afya.
but good food, to be healthy. An excellent spirit
Kwa hivyo roho iliyo bora
also eat well.
pia inakula vizuri, sio kukula sana, sio kukula chochote,
Not too much, not anything, but is disciplined in his diet.
lakini anakuwa akona nidhamu katika hali ya chakula yake.
For instance, many people in Africa have problem with high blood pressure,
Kwa hivyo kwa mfano hapa Afrika watu wengi wana hii shida ya kupandwa na damu, ugonjwa huu wa kisukari.
diabetes. Why?
Kwa nini?
Too much sugar, too much salt, and for sometimes too much oil, not enough exercise,
Wanakula sukari sana, wanakula chumvi sana, na wakati mwingine mafuta mengi, na wafanyi mazoezi ya kutosha,
or they are not eating regularly.
na pia hawakuli jinsi inavyostahili.
But in the Word of God, our body is important.
Lakini katika neno la Mungu mili yetu ni ya muhimu,
Because the Bible says that our body is a temple of the Spirit.
kwa sababu Biblia inasema kwamba mili yetu ndiyo hekalu ya Roho Mtakatifu, na ni lazima tukaweze kuishughulikia hii mili vizuri.
And we have to take good care of the temple of the Spirit. Amen.
Amen.
It is important.
Huu mwili,
When you see the life of Jesus
unapoona maisha ya Yesu Kristo
in Luke chapter 2, verse 52,
katika Luka 2:52,
the Bible talks about his body.
Biblia inanena juu ya mwili wake.
The Bible says this in Luke chapter 2, verse 52.
Luka 2:52.
The Bible says, and Jesus increased in wisdom, stature, and in favor with God and man.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
In stature is the body.
Katika hali ya kimo inaonena juu ya mwili,
We have to take good care of our body.
ni lazima tukaweze kutunza hii miili.
Amen.
Amen.
Because God will use our body.
Kwa sababu Mungu atatumia miili yetu.
If you are sick, go to the doctor.
Kama wewe ni mgonjwa, nenda umwone daktari.
If you are sick, take medication.
Kama wewe ni mgonjwa, tumia madawa.
If you are sick, pray.
Kama wewe ni mgonjwa, omba.
But take the cure to be healthy.
Lakini ukaweze kuchukua hiyo hatua ya kuwa na afya.
It is very important to have a good health.
Ni ya muhimu sana.
Exercise yourself.
Pia kufanya mazoezi.
Amen.
Amen.
Youth without blemish.
Vijana wasio na mawaa.
Youth represent also the ability to be restored quickly.
Vijana pia inawakilisha ile hali ya kuweza kurejeshwa kwa haraka.
In Psalm 103,
Katika Zaburi 103 mstari wa 5.
verse 5. Let's read it together.
Tusome hapo.
Psalm 103,
Zaburi 103 mstari wa 5.
verse 5. The Bible says this:
Biblia inasema hivi:
who satisfies your mouth with good things so that your youth is renewed like the eagles.
washibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
God wants us to be strong
Mungu angependa tuwe na nguvu katika miili yetu.
in our bodies. Amen.
Amen.
God wants us to be restored correctly, quickly,
Mungu angependa tukaweze kurejeshwa vyema kumtumikia.
to serve Him. God wants us to be strong when we come to pray.
Mungu angependa tuwe na nguvu wakati tunakuja kuomba.
God wants us to be strong when we come to the overnight prayer.
Mungu angependa tuwe na nguvu wakati tunapokuja maombi ya mkesha.
God wants us to be strong when we fast.
Mungu angependa tuwe na nguvu wakati tunafanya mafungo.
Amen.
Amen.
When we preach the word, He wants us to be endurant.
Tunapolihubiri neno, anataka tukaweze kuvumilia, na kwa hivyo ni lazima tuwe na miili bora.
And for that, we must have a good health. Amen.
Amen.
For that, you must have a balanced diet.
Kwa hiyo ni lazima upate lishe bora, ni ya muhimu.
It is important. That's why when you read the book of Leviticus,
Ndio kwa sababu unaposoma kitabu cha Walawi,
the Bible talks about hygiene, to be clean.
Biblia inanena juu ya usafi, tuwe wasafi.
The Bible talks about food.
Biblia inanena juu ya chakula.
Take time to study, medically speaking.
Tafuta muda wa kujifunza hayo,
You will see why God forbids some things, some kind of food.
utaona ni kwa nini Mungu aliwazuia watu wasile chakula fulani.
It is for health.
Ni kwa sababu ya afya yetu.
For health. It is important to have a good health.
Ni vyema kuwa na afya bora.
God wants to use our body.
Mungu anataka kutumia miili yetu.
Our body is a temple of the Spirit.
Miili yetu ndiyo hekalu ya Roho Mtakatifu,
And we have to take good care of our bodies.
na ni lazima tukaweze kuitunza.
It is important to work, but it is also important to rest.
Ni vyema kufanya kazi, lakini pia ni vyema kupumzika.
It is important.
Ni ya muhimu.
If you don't take good care of your health
Usiposhughulikia afya yako na unafanya kazi sana bila kupumzika,
and you work too hard without rest, you will die quickly.
utakufa haraka.
You know, I remember in South Korea,
Ninakumbuka kule South Korea,
the average of the pastors
kile kiwango cha wachungaji ilikuwa ni miaka 40.
was 40 years. 40 years of age, and they were dying.
Miaka 40 tu.
You know why?
Kwa nini?
Working all the time.
Kufanya kazi kila saa.
Into bracket for God.
Wanamfanyia Mungu kazi,
But dying too early.
lakini wanakufa mapema miaka 40,
At 40. Because they was not taking time to rest.
kwa sababu hawachukui muda wa kupumzika.
All the time in the ministry, fasting, prayer.
Kila wakati wako kwenye huduma, wanafunga na kuomba,
But dying too quickly, too early.
na wanakufa haraka miaka 40.
At 40. Hallelujah.
Amen.
We have to be balanced.
Ni lazima tuwe na kiwango.
When you read the book of Daniel, you will see that he lived long.
Unaposoma kitabu cha Danieli, aliishi miaka mingi, aliishi maisha marefu.
A long life. That's what God wants for us.
Hivyo ndivyo Mungu angetupenda kwetu.
Amen.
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 Say amen.
Amen. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
It is important.
Ni ya muhimu.
An excellent spirit take good care of everything God had entrusted him with.
Roho iliyo bora inatunza kila kitu ambacho kinamhusu Mungu.
Your body is a gift from God.
Mwili wako ni kipawa kutoka kwa Mungu.
You have to take good care of your body.
Ni lazima ukaweze kutunza mwili wako.
Your body is not, the purpose of your body is not sin.
Makusudio ya mwili wako sio dhambi.
Many people have disease
Watu wengi wana magonjwa kwa sababu ya dhambi.
because of sin. Sin
Dhambi
will shorten your life.
itafupisha maisha yako.
That's why holiness is important.
Ndio kwa sababu utakatifu ni wa muhimu.
Amen.
Amen.
Especially among young people.
Hasa juu ya vijana.
When Nebuchadnezzar asked for youth without blemish,
Kwa hivyo wakati Nebukadneza aliuliza apewe vijana wasiokuwa na mawaa,
youth represent also the ability to learn quickly
vijana pia wanawakilisha ule uweza wa kujifunza kwa haraka
and to put in practice what has been what you learn.
na pia kuweka katika matendo kile ambacho wanajifunza.
In Psalm chapter 71,
Katika Zaburi 71,
Psalm 71 verse 17,
Zaburi 71 mstari wa 17.
the Bible says this: O God, you have taught me from my youth, and to this day I declare your wondrous works.
Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo.
Amen.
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 So even if you are growing old,
Hata kama unazeeka, lakini katika mawazo yako, katika moyo wako, uwe kijana, furahia katika ndoa yako, furahia na yule mke wako, furahia na watoto wako.
but in your mind, in your heart, be youth. Rejoice in your marriage. Rejoice with your spouse. Rejoice with your children. Be youth in your heart.
Katika moyo wako wewe ubaki kijana,
Don't get too old.
usizeeke sana.
Amen.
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 Be restored in you. Be restored.
Kuna
Be restored.
ukaweze kurejeshwa, ukarejeshwe.
Restored. Amen.
Asante.
And the fourth foundation
Na kwa sababu ili ukaweze kuwa na msingi,
we saw that was required by Nebuchadnezzar.
kile ambacho kilihitajika na Nebukadneza,
Good looking. Good looking.
vijana wanaoonekana vizuri.
What does it mean?
Kuna hitaji
You know, in this world,
katika ulimwengu huu,
people are touched by sight.
watu wanavutiwa na kile wanaona,
But when you read the Word of God, you will see also that good looking is good for God also.
lakini unaposoma neno la Mungu utaona pia kitu kinachopendeza ni kizuri kwa Mungu pia.
In fact, God made everything beautiful.
Kwa hakika Mungu alifanya kila kitu kikapendeza.
When you read Psalm chapter 45,
Unaposoma Zaburi ya 45 mstari wa kwanza na wa pili,
verse 1 and 2, I love this psalm.
ninapenda Zaburi hii.
My heart is overflowing with a good theme. I recite my composition concerning the king. My tongue is the pen of a ready writer. And it says this in verse 2. You are fairer than the sons of men. Grace is poured upon your lips. Therefore, God has blessed you forever.
Mungu wangu amefurika, moyo wangu umefurika kwa neno jema. Mimi nasema nilivyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Wewe umzuri sana kuliko mwanadamu. Neema imemiminwa midomoni mwako, kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele.
In the American Standard Version, it says, you are the most handsome of the sons of men.
Na katika tafsiri hiyo ya Kiamerika inasema ya kwamba ni wewe ndiye unayependeza zaidi.
In Psalm 50, verse 2,
Katika Zaburi 50 mstari wa pili
the Bible says this: And when we can start verse 1 and 2.
Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza na wa pili.
Psalm 50 verse 1 and 2. The mighty one, God the Lord, has spoken and called the earth from the rising of the sun to its going down. Verse 2. Out of Zion, the perfection of beauty, God will shine forth.
Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka mawio ya jua hata machweo yake. Tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri, Mungu amemulika.
Out of Zion, the perfection of beauty.
Toka Sayuni ukamilifu wa uzuri.
That's our God.
Huyo ndiye Mungu wetu.
He dwells in the perfection of beauty.
Anakaa katika ukamilifu wa uzuri.
But out of Zion, Zion, people of God, is the mountain of God, the perfection of beauty.
Tokea Sayuni, katika mlima wa Mungu, ukamilifu wa uzuri.
You know, what a joy the day we will be with the Lord
Itakuwa furaha gani wakati tutakuwa na Bwana tukiwa kule mbinguni,
in the heavenly places where everything is so beautiful.
wakati kila kitu kinapendeza.
Oh, Lord is so good because He has prepared a wonderful place for us.
Bwana ni mwema kwa sababu ametutayarishia mahali pazuri, mahali palipokamilika kwa uzuri, pamekamilika kwa kila kitu.
Perfect in beauty, perfect in everything. Everything is so beautiful over there in heaven.
Kila kitu kinapendeza pale mbinguni.
You know, I remember one day the Lord lifted me and I saw the city, the heavens.
Ninakumbuka siku moja Mungu aliniinua na nikaona ule mji
Music was wonderful.
ulikuwa unapendeza.
I love music because my wife, she's a singer, a gospel singer.
Mziki pale ulikuwa mzuri. Ninapenda kuimba kwa sababu mke wangu ni mwimbaji.
My family, my children are in music.
Watoto wangu, jamii yangu iko katika mziki.
And I love music.
Ninapenda mziki.
But what I've heard, it was for me the first time to hear such good music.
Lakini ile nilisikia ilikuwa ni mziki mzuri kabisa.
And the colors,
Na zile rangi
they were not this kind of colors.
hazikuwa rangi kama hizi,
They were life.
zilikuwa
There was life. They were alive.
rangi zilizo hai.
I don't know how to explain that.
Sijui jinsi ya kuelezea.
When I wanted to get in,
Nilipotaka kuingia nikaambiwa la, sio sasa.
they told me, no, not now. You know, I came back to earth.
Nikaamka,
I came back to earth.
nikarudi hapa duniani
And I started to pray.
na nikaanza kuomba.
Lord, please take me.
Nikaanza kuomba, Mungu nichukue, sitaki kukaa hapa.
I don't want to stay on earth. So much sorrows, so many bad things.
Kuna huzuni nyingi, kuna mambo mengi mabaya.
You know what?
Unajua nini?
Every time I was going to a funeral
Kila wakati nilihudhuria mazishi ya Mkristo,
for a Christian, I was envying him.
nilikuwa ninahuzunika.
Why not me?
Ninauliza, kwa nini sio mimi?
Why not me?
Kwa nini isingekuwa mimi?
And I was crying.
Nilikuwa ninalia.
Please, Lord, take me.
Ninamwambia Bwana nichukue,
Everything is so beautiful over there.
kila kitu pale kinapendeza.
You know, I prayed for years, crying for years, until God showed me
Nimeomba kwa miaka, nimelia kwa miaka, mpaka Mungu akanionyesha
that I need to prepare my heavenly places.
inastahili kutengeneza mahali pangu pale juu.
I have to work hard for Him
Ni lazima nimfanyie Mungu kazi
because He's preparing mansion for us.
kwa sababu ananitayarishia mahali.
But you know, every time someone dies in Christ,
Lakini mwajua, lakini kila wakati mtu akifa ndani ya Kristo, ninasema Bwana,
I say, Lord, what a beautiful day when it will be me.
ni siku nzuri sana hii.
When it will be me
Wakati itakapokuwa ni siku yangu nikirudi nyumbani, kwa sababu niliona pale.
going back home. Because I saw that. That's why I don't play game with Christian life.
Ndio kwa sababu sifanyi mzaha na Ukristo.
There is nothing on this earth
Hakuna kitu hapa duniani
that is overpassing that is above what is in heavens.
ambacho ni zaidi ya kilicho mbinguni.
You may have all the gold of the world.
Unaweza kuwa na dhahabu yote hapa duniani, nayo ni vumbi tu
It is dust compared to what is waiting for us in the heavenly places.
ukilinganisha na iliyo pale juu. Pale juu.
You know, that's why I'm not impressed when someone has, they have billions with them.
Unajua, ndio kwa sababu mimi sina shughuli mtu akiwa na mabilioni.
I'm not impressed.
Mimi sifurahii.
I've been with presidents.
Nimekuwa na maraisi, nimekuwa na wafalme,
I've been with kings. I've been with very important people.
nimekuwa na watu wa muhimu sana,
But I consider them poor if they don't have Jesus.
lakini ninaona wao ni masikini kama hawana Yesu.
We are the richest people.
Sisi ndio watu walio na utajiri tukiwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
Having the Lord Jesus Christ, you cannot imagine what is waiting for us over there.
Hauwezi kutafakari kinachotungojea pale juu.
That's why serve the Lord with all your heart.
Ndio kwa sababu ninamtumikia Bwana na moyo wangu wote.
The riches that are waiting for us
Utajiri wote unatungojea pale.
are beyond what we may see on this earth or what we may think of and hope for.
Inazidi kile tunaona ama kile tunaweza wazia.
Because God
Kwa sababu Mungu
dwells in beauty.
anakaa katika uzuri.
But while we are on earth,
Wakati bado tungali hapa duniani,
we have to take back the beauty that the devil has stolen.
ni lazima tuchukue ule uzuri ambao shetani alishachukua.
Do you know that when you read the Word of God,
Unajua, unaposoma neno la Mungu
you will see in Genesis chapter 12, verse 11,
utaona katika Mwanzo 12 mstari wa 11
that Sarah was a beautiful woman.
kwamba Sara alikuwa ni mwanamke mrembo.
Beautiful.
Mwanamke mrembo.
The Bible talks about Moses
Biblia inanena juu ya Musa
in Exodus chapter 2.
katika Mwanzo 2,
In Hebrew chapter, Exodus chapter 2, verse 2.
katika Kutoka 2,
In Hebrew chapter 11, verse 23.
katika Wahibrania 11:23,
Acts chapter 7, verse 20.
Matendo ya Mitume 7:20.
Moses was a handsome man.
Musa alikuwa pia ni mtu wa kupendeza.
But today, handsome people,
Lakini leo watu wanaopendeza
they are using the beauty for sin.
wanatumia huo urembo wao kwa dhambi.
That's the program of the devil.
Hiyo ndiyo kazi ya shetani.
Taking all is beautiful and using it for his glory.
Anachukua huo uzuri wote na anaitumia kwa utukufu wake.
As church, we have to understand that beauty is normal for Christendom.
Sisi kama kanisa tujue ya kwamba urembo, uzuri ni kawaida kwa Mkristo.
And we have to take back all the young, beautiful ladies.
Na ni lazima tuwachukue hao vijana warembo wote,
The all beautiful, handsome young people.
hao vijana ambao wana urembo wote, tuwalete kanisani
Bring them to church that they may live with an excellent spirit,
ili wakaweze kuishi na roho iliyo bora, roho wa Mungu.
the Spirit of God. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You know, when I was young, I said, Lord, I will use my beauty, my appearance, to bring young people to you, to bring young girls to you.
Nilipokuwa kijana nikasema, Bwana, nitatumia urembo wangu kuleta vijana kwako, kuleta wasichana kwako.
Yes, I did it.
Na nilifanya hivyo.
I did it. I remember one day I was in Belgium and someone, I was maybe around 20 or something.
Ninakumbuka wakati mmoja nikiwa kule Belgium, nikiwa kama miaka 20,
And one of my old girlfriend,
na mojawapo ya msichana ambaye tulikuwa tunachumbiana kitambo, rafiki wa kike wa zamani,
she came to Belgium and had a cell group
alikuja na tukawa na ushirika na watu kama 30.
with 30 people. And when she came, she saw a lot of young, beautiful girls.
Na alipokuja aliona wasichana wengi hapo warembo.
And when I brought her back home, she asked me, you have someone with, you are with someone
Na nilipomrejesha nyumbani akaniuliza, je, wewe tayari umeshapata mtu?
in the group? I said, no, I'm a single.
Nikasema la, mimi bado niko single.
She said, no, I cannot believe you.
Akasema hapana, siamini.
I don't believe you. I said, yeah, for real.
Siamini. Nikasema ni kweli, bado mimi niko peke yangu.
I'm single. And you know, when your heart is committed to God,
Wakati moyo wako umejitolea kwa Mungu,
you'll protect what God has given you.
unalinda kile ambacho Mungu amekupatia.
Whether it is your beauty,
Kwa wadada ni urembo, nguvu,
your strength, your intelligence,
ile akili ulio nayo,
everything will be committed to God
kila kitu unakitoa kwa Mungu, kwa Mungu.
and for God. Amen.
Amen.
You will not use your body
Hautatumia mwili wako
as an instrument of sin.
kama chombo cha shetani.
You will not use your beauty for seduction, for sin.
Hautatumia urembo wako kwa sababu ya kuwavutia watu kwa dhambi.
No.
La, la.
No. If someone is after you,
Kama kuna mtu anakufuata,
you will not go sinning with the person, but you will bring the person into the presence of God
hautaenda kutenda dhambi, lakini utamleta huyu mtu katika uwepo wa Mungu kanisani, kwa sababu unajua,
in the church. Because you know that even if you are considered to be beautiful,
kwa sababu hata kama unajiona kuwa mrembo, urembo ulio nao
that beauty that you have cannot be compared to the beauty and the glory that you will have before God.
haiwezi kulinganishwa na ule utukufu utakaopata mbele za Mungu
In your new body,
ukiwa katika mwili mpya, mwili uliotukuzwa.
your glorious body. Because all the beauty on this earth
Kwa sababu urembo wote hapa duniani siku moja utapita.
one day will fade away. Itapita. Hallelujah.
Amen.
But the eternal beauty will never leave you.
Lakini urembo wa milele
Hallelujah.
cha milele.
Hallelujah.
Amen.
That's why our hearts must be beautiful.
Ndio kwa sababu roho zetu zinastahili kuwa, mawazo yetu pia yavutie,
Our mind must be beautiful. Our emotions, our soul must be beautiful.
hisia zetu na nafsi zetu pia ziwe sawa.
It is very important.
Hiyo ni ya muhimu.
Good looking.
Kupendeza, kuonekana vyema.
Rachel
Kule Russia
in Genesis chapter 29, verse 17.
katika Mwanzo 29
She was a beautiful woman.
alikuwa ni mwanamke mrembo.
Joseph, Genesis chapter 39, verse 6.
Yusufu katika Mwanzo 39,
The Bible said Joseph was handsome in form and appearance.
Yusufu inasemekana kwamba alikuwa anapendeza sana,
But he served God. But he served God with an excellent spirit.
lakini alimtumikia Mungu akiwa na roho iliyo bora.
He didn't use his beauty
Alitumia ule urembo wake,
to take over the wife of Potiphar.
hakutumia urembo wake kumchukua yule mke wa Potifa.
He said, no, I fear God and I respect your husband.
Alikataa. Alisema alikataa, na ninakuheshimu.
You see, that's the beauty of the spirit, the beauty of mind, the beauty of feelings, emotions.
Unaona? Hiyo ni huo ndio kuwa na urembo kimawazo, pia katika hisia.
He was a handsome man, but serving God.
Alikuwa anapendeza, lakini alimtumikia Mungu.
Today, many handsome men are serving the devil.
Leo vijana wengi ambao wanapendeza wanamtumikia shetani.
That's why our church must pray.
Ndio kwa sababu kanisa lazima liombe.
Hallelujah.
Amen.
Church must pray.
Kanisa lazima liombe.
I praise God for I have two sons and two daughters.
Namshukuru Mungu nina watoto wawili, wa kike wawili na wa kiume wawili.
My daughters are really beautiful.
Mabinti zangu ni warembo kweli.
I remember when we were in the General Assembly in the U.S.,
Nakumbuka siku moja tukiwa kwenye kusanyiko pale Amerika,
some people were coming to my first daughter,
watu wengine walikuwa wanamjia yule binti yangu mkubwa
and they are asking her, are you in fashion?
na wanamuuliza kama labda anafanyanga hizi kuwa katika fashion, kujionyesha kwenye fashion.
Kujionyesha ni nani? Mannequin. How you say that in Swahili?
Fashion show, tunaitanga fashion show.
A fashion show. Fashion show. Because she's really pretty.
Ni mrembo kweli.
Really pretty.
Ni mrembo.
And I remembered some people wanted her to come and to take pictures of her for magazines and so on. I said, no.
Na kuna watu walitaka kumchukua picha zake ili waziweke kwenye nakala zao.
But you know what?
Lakini unajua nini?
With all her beauty, she's an intercessor.
Akiwa na huo urembo wote, yeye ni muombaji.
She prays a lot.
Anaomba.
Not only that, she's serving God diligently.
Sio hiyo tu, anamtumikia Mungu kwa bidii.
And she knows she's beautiful.
Na anajua ni mrembo.
But her beauty is for the Lord.
Lakini urembo wake ni kwa sababu ya Bwana.
Amen.
Amen.
My last daughter also.
Yule binti yangu mdogo pia,
When I see my first son,
ninapoona kijana wangu mkubwa, pia yeye anapendeza, lakini kwa sababu ya Bwana.
is really handsome, but for glory, the glory. My second son, he's married.
Huyo wa pili pia
He's married.
ameoa, pia anapendeza kwa sababu ya Bwana.
Handsome man, but for the glory of God. Why?
Kwa nini?
Because of the education in the family.
Kwa sababu ya yale maarifa.
Amen.
Amen.
Your beauty, it is not for money.
Urembo wako sio ya pesa.
Your beauty is not for tight clothes.
Urembo wako sio wa kuvalia nguo za kukubana.
And when you walk,
Na unapotembea
everybody says everything.
kila mtu anakuona hivyo.
No, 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 no.
La, la.
For the glory of God.
Kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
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 Good looking.
Kupendeza.
Good looking means also when you have an excellent spirit,
Kuonekana vizuri pia inamaanisha unapokuwa na roho bora, valia vizuri,
dress well, be clean.
uwe msafi.
Amen.
Amen.
David was an handsome man.
Daudi pia alikuwa anapendeza.
Genesis chapter 16, verse 12.
Mwanzo 6:12.
1 Samuel chapter 16, verse 12.
Samueli wa kwanza mlango wa 16.
1 Samuel chapter 17, verse 42.
Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 42.
Absalom was a handsome man.
Absalomu pia alikuwa anapendeza.
2 Samuel chapter 14, verse 25.
Samueli wa pili mlango wa 14 mstari wa 45.
Adonijah, 1 Kings chapter 1, verse 6.
Adonija, Wafalme wa kwanza mlango wa 6.
Vashti, she was a beautiful woman.
Vashti pia alikuwa mrembo.
Esther, in Esther chapter 2, verse 7.
Esther katika kitabu cha Esther 2
She was beautiful, but pure,
alikuwa mrembo. Alikuwa mrembo na msafi.
virgin.
Alikuwa ni bikra.
Today, it's difficult to find beautiful women, pure and virgin.
Leo ni ngumu kupata wanawake warembo wasafi na ni bikra.
But the Bible says, Esther was a woman of God because of an excellent spirit.
Lakini Biblia inasema Esther alikuwa ni mwanamke wa Mungu. Alikuwa na roho iliyo bora.
When you read the word of God, in the book of Job, chapter 42, verse 15,
Unaposoma neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu 42,
Job's daughters
mabinti wa Ayubu
were beautiful girls, but fearing God.
walikuwa warembo, walimwogopa Mungu.
Fearing God.
Walimwogopa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because of time, I will just give you the other five points for background,
Kwa sababu ya muda nitawaelezea mambo matano tu, kisha tutamalizia.
and we will close here. Nebuchadnezzar asked for people gifted in all wisdom.
Nebukadneza aliomba apatiwe watu walio na hekima.
When you read the word, the Bible talks about Bezalel.
Unapolisoma neno, Biblia inasema, inanena juu ya Bezalel
Bezalel. In Exodus chapter 31, verse 3 to 5.
katika Kutoka 31.
Aholiab,
Aholiab
Exodus chapter 31, verse 6 to 11.
Kutoka 31,
People gifted in all kind of wisdom.
watu waliokuwa wamebarikiwa na hekima ya aina yoyote.
We need that in the church.
Tunahitaji kuwa na hayo kanisani.
We need that in Africa.
Tuwe na hayo hapa Afrika.
We have wonderful wood in Africa.
Tuna vita hapa Afrika.
But you know what? You know what?
Unajua nini?
You know what?
Unajua nini?
Chinese are taking the wood of Africa.
Wa Chinese wanachukua usukani hapa Afrika.
You know why?
Unajua kwa nini?
Because of their wisdom.
Kwa sababu wana hekima.
You know what they are doing with the wood of Africa?
Unajua wanafanya nini?
Bringing the wood to China
Oh, wanachukua ile mbao kutoka Afrika, wanaenda
in a manufacture and doing good furnitures,
wanatengeneza vyombo vizuri,
excellent and beautiful.
zikiwa nzuri za kupendeza.
And you know what?
Na unajua nini?
Selling them to Africans.
Wanaiuzia tena Waafrika.
What are you waiting for?
Tunangojea nini?
That's why you have to ask wisdom.
Ndio kwa sababu ni lazima uulize upewe hekima.
God, give me the wisdom
Mungu nipe hekima.
to work iron, wood,
Kufanya kazi ambao kila kitu
everything, but in dimension of excellence.
katika njia ya ubora.
You can see this table.
Unaweza angalia hii meza imetengenezwa vizuri,
It's well done. But when I just want to lift it up, I know that is not the plain wood.
Ninapoinua hivi ninajua sio mbao kabisa.
Made somewhere.
Imetengenezewa mahali.
Where is the wood of Kenya?
Wakitumia mbao ya hapa.
What are you doing with your hands?
Unafanya nini na mikono yako?
What are you doing with your brain?
Unafanya nini na maarifa ulio na?
What is your spirit?
Roho wako ni yupi?
One of the problems that we have in Africa,
Shida moja tulionayo hapa Afrika,
we despise the riches God has given to us.
tunadharau utajiri ambao Mungu ametupatia.
Gifted in all wisdom.
Wamepewa, wamebarikiwa katika hekima yote.
It is just to think. It's not just to think, but to work, to craft correctly.
Sio kuwazia tu, lakini kufanya kazi, kutengeneza, kutengeneza vizuri.
Someone say amen.
Mtu aseme amen.
Someone say amen.
Mtu aseme amen.
The sixth foundation, possessing knowledge.
Ile ya sita, msingi, ile hali ya kumiliki maarifa.
You cannot acquire knowledge without studying.
Hauwezi kupata maarifa usipojifunza.
You have to study.
Ni lazima ujifunze, ujifunze, ukaweze kutafuta,
You have to learn. You need to be curious. You have to download information.
ukaweze kutafuta maarifa, ukaweze kupata maarifa.
Possessing knowledge. The seventh,
Ile ya saba,
Quick to understand.
uwe na haraka ya kuelewa.
One of the reproach of Jesus to his disciple
Jambo moja ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi
in Luke chapter 24, verse 25 and 26.
katika Luka 24,
Luke chapter 24, verse 25 to 26,
katika Luka 24, 25 na 26,
is that they were low to understand.
ni kwamba kuelewa kwao kulikuwa chini.
An excellent spirit is quick to understand.
Roho iliyo bora ina haraka ya kuelewa.
Eighth point
Ya 8,
of the foundation.
juu ya msingi,
Having the ability to serve in the king's palace.
kuwa na ule uweza wa kutumika katika ufalme.
What does it mean?
Hii inamaanisha nini?
Knowing the protocol.
Ni kujua ule mpangilio.
The Bible says when we take the verses, Luke chapter 14 verse 10,
Biblia inasema katika Luka 14,
Romans chapter 13 verse 7,
Warumi 13 mstari wa 7,
1 Timothy chapter 5 verse 17.
Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 17.
Is knowing the protocol.
Kujua ule mpangilio.
There is a protocol in life.
Kuna mpangilio katika maisha, na kama hautajua huo mpangilio unaweza kupitwa na mambo makuu.
If you don't know the protocol, you may miss great things. You know, one day I was in South Africa
Siku moja nilikuwa kule Afrika Kusini
with a family, a king family.
nikiwa na familia ya kifalme.
I was with one of the queen there,
Nilikuwa na mojawapo wa malkia pale,
and we were in the palace.
na tulikuwa kwenye ikulu,
And the queen was grieving because she lost the king died.
na huyu malkia alikuwa anaomboleza mfalme.
The king was dead. So we went into the palace to be with her
Na kwa hivyo tukaenda pale kwenye ikulu ili kuwa naye na kumwombea,
and to pray for her. And I broke the protocol.
na nikavunja mipangilio.
While we were together, I asked the queen, may I pray for you?
Tulipokuwa pamoja, nikamuuliza kama naweza kumwombea.
She said, okay.
Akasema ni sawa.
You know what?
Unajua nini?
I touched the queen,
Nikamguza malkia, nikamwombea.
praying for her. No.
Hiyo ni la.
It's breaking the protocol.
Hiyo ni kuvunja mipangilio.
Even if you are a servant of God,
Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa malkia ni lazima uruhusiwe.
for the queen, you have to be allowed. You must have permission.
Ni lazima uombe ruhusa.
May I pray for you?
Unaomba, je, ninaweza kukuombea?
Explain what you'll be doing.
Inalingana na nini unafanya.
May I lay hands on you?
Unauliza, je, ninaweza kukuwekea mikono?
But not just coming because you are a servant of God, full of the anointing of God,
Lakini haukuji tu kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu uliyejawa na mafuta ya Mungu, na unavunja mipangilio,
and breaking the protocol. And you come because you are a servant of God, you lay hand on her.
na unakuja kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu unamwekea mikono.
She's a queen.
Huyo ni malkia.
They may put you in jail
Wanaweza kukuweka gerezani ukiwa na huo huo upako wako.
with your anointing.
Knowing the protocol is important.
Kujua mipangilio ni jambo la muhimu.
When you have someone important,
Wakati ambapo una mtu wa muhimu,
it is not you who coming to before the king and stretching your hand.
sio wewe unakuja mbele zako unamnyoshea mkono.
I was with the king of Belgium, the former king of Belgium,
Nilikuwa na mfalme ule wa mbeleni wa Belgium
and the queen, his wife,
na mke wake
the queen of the Netherlands, Queen Beatrix.
na huyu malkia mwingine
Queen Beatrix. Queen Beatrix. Beatrix said just, no, the queen, yes, Beatrix.
aliyekuwa anaitwa hivyo. Asante. Beatrix ni jina lake, asante.
We were together because of the protocol, the list, the protocol list of the city.
Tulikuwa pamoja kwa sababu ya ule mpangilio wa ule mji, na nilikuwa na mfalme na malkia, na nikavunja mipangilio.
And I was with the king and the queen, and I broke the protocol. I knew that in fact, when you have to come or to draw near to the king,
Nilijua unapomkaribia mfalme lazima upewe ruhusa, lakini nikavunja huo mpangilio.
you need permission. But I broke the protocol. I knew what I was doing.
Nilijua ninafanya nini.
You cannot break the protocol.
Hauwezi kuvunja hiyo mipangilio.
And when I come to the king, I stretched my hand, and he took my hand.
Kama unataka kumsogea mfalme, ninanyosha mkono, na akashika mkono wangu.
I knew what I was doing, but I broke the protocol.
Nilijua ninafanya nini. Nilivunja mipangilio.
You cannot break the protocol.
Hauwezi.
When you are coming before the king,
Unapomkaribia mfalme,
he has to give you permission.
ni lazima akupe ruhusa,
He has to stretch the hand before,
ni lazima anyoshe mkono wake mbele, sio wewe.
not you. It is protocol.
Huo ndio mpangilio.
You know, when I lay my hands on the queen in South Africa,
Nilipomwekelea mikono yule malkia wa Afrika Kusini, tulipotoka,
when we went out, one of the businessmen, a very important man we were working with, he rebuked me and he told me, you could not lay your hands on the queen.
mmojawapo wa mwanabiashara mashuhuri pale alinikemea, akaniambia, hauwezi kumwekea mkono, hauwezi.
And I told him, I knew what I was doing.
Nikamwambia nilijua ninafanya nini.
And he said, no.
Akasema la.
But remember, the next time I saw the queen,
Na siku nyingine hiyo nilipomuona malkia baada ya miezi kadhaa, nilipoenda kumsalimia,
months after that, when I went to greet her, I respect the protocol.
niliheshimu mpangilio.
Amen. And someone asked her, do you remember him?
Na mtu
Do you know him?
akamuuliza, je, unamkumbuka huyu?
You know what she said?
Unajua alisema nini?
I cannot forget him.
Alisema siwezi kumsahau.
Because I broke the protocol.
Kwa sababu nilivunja mipangilio.
But you have not to break the protocol.
Lakini haustahili kuvunja hiyo mipangilio.
Because you have the anointing.
Kwa sababu ya upako.
I'm seeing so many preachers breaking the protocol before presidents.
Ninaona wahubiri wengi wakivunja mipangilio mbele ya rais.
They will put you into jail.
Wanaweza kukuweka gerezani.
John the Baptist was put in jail and even beheaded.
Yohana Mbatizaji aliwekwa gerezani na pia akatolewa kichwa, akakatwa shingo.
We have to respect authorities,
Ni lazima tuheshimu
whether they are praying or not.
kama unaomba ama hauombi.
Whether they are praying or not.
Kama wanaomba au hawaombi.
Hallelujah. Respect them.
Heshimu hiyo.
Read the book of Daniel.
Unapoangalia kitabu cha Danieli,
You will see that even when Shadrach, Meshach, and Abednego are talking to the king,
wakati ambapo Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanaongea na mfalme, walikuwa na upole.
very polite, all king is respecting protocol.
Wanasema, mfalme. Wanaheshimu huo mpangilio.
Many people are not blessed
Watu wengi hawajabarikiwa
because they don't really read and apply the word of God.
ni kwa sababu hawalisomi neno na kulitumia hili neno.
The Bible says in Romans chapter 13, respect authorities, pray for the kings.
Biblia inasema katika Warumi 13 kwamba tuheshimu na kuombea mamlaka.
Respect them. Paul said that to Timothy, so we can live peacefully.
Paulo alimwambia Timotheo ili tukaishi kwa amani.
And I will be closing.
Nitakuwa natamatisha
The ninth point.
ile ya 9.
Able to study the language of the Chaldeans.
Wanaweza kuielewa lugha ya Galdenians, Galdias.
Chaldeans. That's the ninth point. Foundation of having a good spirit.
Huo msingi ni lazima awe na roho bora.
What does it mean?
What does it mean?
Inamaanisha nini?
It means that when you go somewhere,
Inamaanisha unapoenda mahali
understand the culture
uelewe tabia ya mahali pale.
of that place. Understand the culture.
Uelewe tabia ya mahali pale,
Because through learnings,
kwa sababu kupitia kujifunza,
through the language, the study of the language,
lugha utajua tabia.
you will know the culture. It is very important to understand the culture.
Ni ya muhimu kuelewa tabia ya watu.
When we evangelize, or we are on the mission field,
Katika njia moja ya wakati tunapokuwa katika hali ya kufanya uinjilisti,
the Bible says in 1 Corinthians chapter 9, the Apostle Paul knew that.
Biblia inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza 9,
We will be closing very soon.
karibuni tutakuwa tunatamatisha.
The Bible says this.
Biblia inasema hivi,
1 Corinthians chapter 9.
Wakorintho wa kwanza 9
The Bible says this from verse 20 to 22.
21, 20 hadi 22.
Paul says, and to the Jews I became as a Jew, that I might win Jews. To those who are under the law, as under the law, that I might win those who are under the law. Verse 21, to those who are without law, as without law, not being without law toward God, but under the law toward Christ, that I may win those who are without law. And verse 22, to the weak I became as weak, that I might win the weak. I have become all things to all men, that I might by all means save some. Amen.
Wakorintho wa kwanza 9:20, nilikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nilikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Kwa wale wasio na sheria nilikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria. Kwa wanyonge nilikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu.
Able to study the language of the Chaldean,
Ukaweze kuelewa lugha ya Wakaldayo,
understanding the culture,
ukielewa tabia yao,
having good communication with them.
ukaweze kuwa na njia nzuri ya kuwasiliana.
Communication will allow you to connect,
Njia ya kuwasiliana itakusaidia kuwa na uhusiano,
to understand the subtlety of the language.
ukaweze kuelewa jinsi wanatumia hiyo lugha.
It is important.
Ni ya muhimu.
You see, for instance, the other day, I talk about my translator. I said the inheritance. The inheritance, and you gave me a word. You don't remember? Inheritance.
Urithi.
No. I gave a word, kushirikia. It was, you remember that?
Kushirikishwa.
Kushirikishwa.
Yeah.
Aha.
Yeah, kushirikishwa urithi, like the inheritance is passed on to another person.
Yeah. But the meaning is different when you are going to Katanga. Just a word. You see? That's why an excellent spirit study the language and the subtlety in the language.
Ndiyo sababu kuwa na roho bora unajifunza hiyo lugha.
Because one word
Neno moja
may mean something else.
inaweza kuwa na maana nyingine,
And sometimes you may have problems.
na wakati mwingine unaweza kuwa na matatizo neno moja tu.
Just for one word. So learning the culture through language is very important.
Kwa hivyo kujifundisha tabia kupitia kwa lugha ni muhimu.
And the 10th point,
Na ile ya 10,
able to study the literature of the Chaldeans.
kuweza kuelewa yale mafundisho ya Wakaldayo.
What it is mean?
Inamaanisha nini?
Knowing the history.
Kujua historia yao.
Sometimes as Christian,
Wakati mwingine sisi kama Wakristo tunataka kufanya uinjilisti na tunabeba tu Biblia,
you want to evangelize and you just go with the Bible, but you don't know the history of the country.
lakini hatujui historia ya taifa hilo.
You don't know the poets of the country.
Hatujui zile historia zao.
You don't know the famous people of the country.
Hatujui watu waliojulikana wa taifa hilo.
No.
La,
An excellent spirit.
roho iliyo bora
Learn, in fact, is study the people,
inasema ukaweze kuwajua wale watu, tabia ya wale watu, historia ya hao watu, na unapojua unaweza kuhusiana na wao,
the culture of the people, the history of the people. And when you know the history, you can relate to them and they can accept you
wanaweza kukukubali
and you can be a blessing.
na utakuwa wa baraka.
Philippians chapter 4 verse 13.
Wafilipi
Philippians 4:13 says, I can do all things through Christ who strengthens me.
4:19 inasema ya kwamba ninayaweza mambo yote ndani ya Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God will bless you abundantly.
Mungu atakubariki kwa utele.
Be a blessing to this nation.
Uwe wa baraka kwa taifa hili.
Be a blessing to Africa.
Uwe wa baraka hapa Afrika.
Be a blessing to the world.
Uwe wa baraka ulimwenguni.
Through Christ Jesus, we can do all things.
Kupitia Kristo Yesu tunaweza kufanya mambo yote.
Amen.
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 God bless you, brothers and sisters.
Mungu awabariki wa ndugu na wadada.
May the Lord heal your emotions.
Mungu akaweze kuponya hisia zenu.
May the Lord heal your mind.
Mungu akaweze kuponya mawazo yenu.
May the Lord heal everything in your life.
Mungu akaweze kuponya kila kitu katika maisha yako.
Because when we are hurted,
Kwa sababu wakati ambapo tunaumia
it is difficult to have an excellent spirit.
inakuwa ni ngumu kuwa na roho iliyo bora.
When your heart is brokenhearted,
Wakati moyo wako umevunjika,
when your heart is bruised, broken,
wakati moyo wako umekwaruzwa,
it is difficult to think correctly.
inakuwa ni ngumu wewe kuwa na mawazo iliyo sawa.
That's why the first thing Jesus came to do
Ndio kwa sababu jambo la kwanza Yesu alikuja kufanya
was to heal the brokenhearted.
ilikuwa ni kuponya mioyo iliyovunjika,
According to Luke chapter 4, verse 18 to 19.
kulingana na Luka 4:18.
When your heart is healed,
Moyo wako unapoponywa, hisia zako,
your emotions, your mind is healed.
moyo wako pia unaponywa.
You live in freedom.
Unaishi katika uhuru
You can acquire an excellent spirit.
na unaweza kupata roho iliyo bora.
Daniel was not affected by all that went through his country.
Danieli hakusumbuliwa na yaliyokuwa yanaendelea pale katika nchi yake
Because of his relationship with God,
kwa sababu ya uhusiano wake na Mungu.
his mind was clear.
Mawazo yake ilikuwa sawa,
His emotions were clear.
hisia zake zilikuwa sawa.
You can see the character of Daniel.
Unaweza sema juu ya tabia ya Danieli.
You know, we can continue in this study,
Tunaweza kuendelea na haya mafunzo,
but during these days, I gave you the foundation
lakini siku hizi nimekupa msingi
of an excellent spirit.
ya kuwa na roho iliyo bora.
Foundation.
Msingi.
Because I can continue
Kwa sababu ninaweza kuendelea
talking about the identity.
nikiendelea juu ya kujua juu ya,
You have to have the foundation,
ni lazima uwe na msingi, ni lazima ujijue mwenyewe.
but you have to know your identity. But after your identity, you want to read the book of Daniel, you will see the character.
Na baada ya kujijua, unaposoma kitabu cha Danieli utaona tabia.
Your character is important.
Tabia.
But God bless you.
May God bless you. Mungu awabariki.
And may God bless His word.
Mungu awabariki na Mungu abariki neno lake.
Amen. Would you please stand up?
Ninaomba tafadhali tusimame.
We want to pray.
Tunataka kuomba.
An excellent spirit is possible.
Roho iliyo bora inawezekana.
when your heart is healed,
Roho iliyo bora haiwezekani, inawezekana kama moyo wako umeponywa.
when you are free from the wounds of your past.
Ukiwa umeponywa kutokana na vidonda vya zamani.
And Jesus is the great healer.
Na Yesu ndiye mponyaji mkuu.
And I want to pray for you.
Ningependa nikuombee.
Would you please close your eyes, bow your head?
Funga tu macho yako.
I want to make a call.
Ningependa kufanya mwito.
You know that you need a healing from God.
Unajua kwamba unahitaji uponyaji kutoka kwa Bwana.
Just lift up your hand.
Inua tu mkono wako.
Oh, may I make a altar call? Please come quickly.
Ninaomba mje hapa mbele.
Come quickly, come quickly. I want to pray for you.
Ningependa niwaombee.
Come.
Njoo hapa.
Come.
Njoo.
Come in front.
Njoo.
Yes, come.
Njoo.
I'll pray with you. I'll pray for you.
Nitakuombea.
You want to have an excellent spirit.
Nitakuombea. Ungependa kuwa na roho iliyo bora.
But you know that your heart is broken.
Na unajua moyo wako ndani umevunjika.
That's why you are so mad.
Na ndio sababu umekasirika sana.
Envy is in you.
Una chuki nyingi.
Sometimes you are hating people.
Wakati mwingine unawachukia tu watu.
You live with an inferior mind
Unaishi na mawazo ya kujidunisha.
or too much pride.
Unakuwa una chungu mingi.
Pride,
Kiburi, una kiburi.
because your heart has been broken.
Kwa sababu moyo wako umevunjika.
But I want to pray with you and for you.
Nataka nikuombee. Nataka nikuombee.
And I know that God will do great things in your life,
Ninajua Mungu atafanya mambo makuu ndani ya maisha yako, kama jinsi alimfanyia Danieli.
as he did for Daniel. Maybe you've been through hard times,
Labda umepitia nyakati nzito.
time of strife, war, struggles.
Wakati mwingine kuna mavutano na kuna vita.
And you know your mind is broken.
Na unajua kwamba mawazo yako pia yamevunjika.
Your heart is broken.
Moyo wako umevunjika.
I know someone who can heal you.
Ninajua mtu anaweza kukuponya.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
So let's pray.
Tuombe.
Heavenly Father, we thank you for your goodness and mercy, for your love, and for your presence.
Baba, tunakushukuru kwa upendo wako na rehema, kwa upendo wako na kwa uwepo wako.
You sent us here
Ulitutuma hapa
to be used by you
tutumike na wewe
and to set, in fact, Lord, to release your word upon your people,
ili tukaweze kupeana neno lako kwa watu wako,
that they may be healed in their mind, in their spirit, in their soul,
ili waweze kuponywa katika mawazo yao, katika roho zao, katika nafsi zao,
in order to be what you intended them to be.
ili wakaweze kuwa kile ulitaka wawe.
Lord, thank you, because they have received your word.
Bwana, asante kwa sababu wamelipokea neno lako.
We have received your word to have an excellent spirit.
Tumelipokea neno lako, tukaweze kuwa na roho iliyo bora.
And we know that your spirit, the Holy Spirit, is the excellent spirit.
Na tunajua roho wako, Roho Mtakatifu, yeye ndiye roho aliye bora zaidi.
And thank you, Lord Jesus Christ, because you came to heal the brokenhearted.
Asante Bwana Yesu kwa sababu ulikuja kuponya waliovunjika mioyo.
You know the things your people have been going through.
Unajua yale mambo watu wako wamepitia, nyakati nzito.
Hard times, Lord, strifes, problems, misunderstanding, betrayal, all kind of things.
Bwana, vita, shida, hali ya kutoelewana, kukataliwa, shida za aina yote, unawajua maisha yao.
You know their lives. Maybe someone have been abandoned
Labda kuna mtu ambaye amekataliwa na anahuzunika.
and is grieving. I'm praying for the restoration of the heart in Jesus' mighty name.
Ninaomba warejeshwe katika moyo wao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Some of them feel inferior.
Wengine wao wanajidunisha, lakini Bwana,
But Lord, everyone is equal, everyone is equal before you.
kila mmoja wetu tunatoshana mbele zako.
Thank you, Lord, for your word.
Asante Bwana kwa neno lako.
I'm praying for your people in the name of Jesus for the healing of heart in Jesus' mighty name.
Ninawaombea watu wako katika jina la Yesu, kwa sababu ya uponyaji wa moyo katika jina la Yesu.
Lord, I'm coming before your holy throne with each one of them in the name of Jesus.
Bwana, ninakuja mbele zako na kila mmoja wao katika jina la Yesu.
Beloved, would you pray with me?
Wapendwa, Naomba muombe nami na mseme hivi.
and say along with the people of God, with all the congregation, Lord Jesus, Lord Jesus, I present to you my heart.
Sisi ni watu wa Mungu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaleta roho yangu kwako.
Thank you for healing my heart, for healing my mind, my body, my soul, my spirit.
Asante kwa kuponya moyo wangu, kwa kuponya akili zangu, mwili wangu, nafsi yangu, roho yangu.
I received a cleansing of my whole being
Ninapokea utakaso wa maisha yangu ya zamani kwa damu ya Yesu Kristo.
by the blood of Jesus. Let the blood of Jesus cleanse me, restore me, make me whole again.
Wacha damu ya Yesu Kristo initakase, inirejeshe, inifanye niwe sawa tena katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Lord, I release my past.
Baba, ninajiachilia maisha yangu ya kale,
I release the past.
ninaachilia maisha ya kale, ninaachilia uchungu wangu katika jina la Yesu.
I release my pain. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord, for restoration of my heart, my mind, my spirit, that I may have an excellent spirit
Asante Yesu kwa kunirejesha ya moyo wangu, mawazo yangu, nafsi yangu, ili nikaweze kuwa na roho iliyo
to accomplish your will, to accomplish your will, to do what needs to be done for your glory.
kutenda mapenzi, kutekeleza mapenzi, kufanya kinachostahili kufanywa kwa utukufu wako katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord, for blessing your people.
Asante Bwana kwa kuwabariki katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Be renewed in Jesus' name. Be renewed in Jesus' name.
Wakahuishwe, wahuishwe katika jina la Yesu.
Be healed and renewed in Jesus' name.
Waponywe na wahuishwe katika jina la Yesu.
Be healed and renewed in Jesus' name.
Waponywe na wahuishwe, waponywe na wahuishwe katika jina la Yesu.
Be healed and renewed in Jesus' name. Be healed and renewed in Jesus' name. Be healed and renewed in Jesus' name.
Waponywe na wahuishwe, waponywe na wahuishwe, waponywe na wahuishwe, waponywe na wahuishwe katika jina la Yesu.
Be healed and renewed in Jesus' name. Be healed and renewed in Jesus' name. Be healed and renewed in Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. God bless you, brothers and sisters.
Amen. Bwana awabariki. Amen. Hallelujah.
Tazama, ishi sasa